Kwingineko, wadau katika sekta ya uchumi wa baharini ukanda wa Pwani wameidhinisha mkakati ama mikakati mbalimbali ya kuimarisha sekta hiyo kwa lengo la kuongeza mchango wake katika ustawi wa kijamii na kiuchumi wa jamii za wapwani. Kwenye kampeni ya Kilindini katika bandari ya Mombasa inayolenga masala ya uchumi samawati, msemaji wa jopo hilo Tendai Mtana alieleza kuwa hiyo ni mojawapo ya mikakati muhimu ili kuweza kuhamasisha jamii zilizo kando ya Bahari Hindi kuhusu umuhimu wa rasilimali za baharini. Wadau walikubaliana kuwa kuweka juhudi za pamoja katika elimu, uwekezaji na vilevile uhamasishaji wa baharini ili unaoweza kuwa nguzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi katika kaunti za Pwani na taifa lote kwa jumla.
La wanawake wanaohusika na mambo ya uvuvi, lakini idadi ya wanawake hawa tukiangalia sio wengi, na kuweza kuambia wanajamii kuwa kazi za baharia, kazi zinazoangazia uchumi wa samawati, unaweza kuwachukua wao pia wanawake.
You would find that sometimes policies and laws are really written in boardrooms, but the voice of the community is not being felt as yet. And so we want to be able to really push on, especially when they call for these public participations. Can the voice of the community really be heard in these policies and laws?
Tungependa serikali kuanzia sasa pamoja na jumuiya za mataifa ziwe zikiangalia kwanza huyu mfanyikazi ambaye anaitwa mvuvi au mama karanga, asipokuwa apewa mahali pa kufanyia validation, atawezaje kusafirisha samaki yake kupeleka nje, ama ata meet vipi mambo ya EU regulation? Kwa sababu tukiambiwa tusome EU regulation, hao samaki hata tukipewa twampeleka wapi? Hatuna processing plant, hatuna storages, hatuna facilities zote ambazo zinaweza fanya sababu ikupe sababu ya kupeleka samaki nje, hatuna.
Wito umetolewa kwa serikali.